Police ndio ambaye anaiongoza mpaka sasa kuweza kuwafikia malano la siku ya leo. Linda lango Sufian Farid Audredaogo wanaongozwa na Pilato wa siku ya leo yenye nembo za FIFA kutoka mataifa mbalimbali. Ni kazi ngumu kwa timu zote mbili, dakika 90 nzito kabisa kwao, lakini ni wanajeshi, ni makamanda ambao wamehiari kuweza kupambana. Wanajua ni ngumu, lakini hawana budi bali kuweza kuifuata. Wanasalimiana na kutakiana heri. Football is a game of brotherhood, friendship inaleta watu pamoja, lakini ndiposa siku ya leo unaona taifa la Kenya na taifa la Sudan. Mwalimu kocha Etienne Ndayiragije amekwenda na mfumo wa 4-4-2. Job Ochieng atalindwa na Daniel Sakari, Baraka Badi, Brian Okoth na David Ochieng Cheche. Eneo la kati Tobias Charles Umasila, Exos Marvin Omondi na Bwire Agmo Mariam. Upande wa pili mwalimu Ronald Aulorien ameyari pia kupiga na mfumo wa 4-4-2.
Ladies and gentlemen, I request to the upcoming
Atasimama kwenye mlingoti Sofian Farid moja kunyamaa kwa heshima ya aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Kenya Raila Amolo Odinga almaarufu Baba. Goel Raila Rest Amolo, pumzika Odinga, ulazwe pahala pema Raila Amolo Odinga baba, umetangulia mbele za haki, sisi tupo nyuma tunafuata.
Thank you so much, ladies and gentlemen. Enjoy the
Leo ilikuwa ni siku ya ibada ya wafu pale Nyayo, na atakwenda kupumzishwa katika pumziko mahali pake pa milele siku ya Jumapili. McDonald Mariga aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Inter Milan alibeba nayo ubingwa katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, hii ikiwa ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Etienne Ndayiragije, raia wa taifa la Burundi, umri wa miaka 46, kwa kocha katika timu mbalimbali, lakini hivi sasa ni kocha kwa faida ya Kenya Police. Mwalimu kwa faida ya Al Hilal Laurent Regenkamp Aurelian alichukua nafasi ya aliondoka Florent Ibenge. Jukumu Yusuf Misuri. Misuri anageuka na Sala uzuri, bado na mali Misuri. Misuri Aurelian amekata uzuri, aligeuka naye Salah Eldin Adil. Iko final anaipata mali Chance Umasila, jaribu kuifuata Adama Coulibaly, anamzidi kasi Adama Coulibaly na mali sasa, jaribu kuingia ndani Coulibaly! Adama Coulibaly anawatanguliza hapa wana Sudan Al Hilal, anawatanguliza Said Al Balad. Biashara yao wanaianza mapema, kosa moja tu wanaadhibiwa Kenya Police.
Ladies and gentlemen, Al Hilal get the first goal of the day. And the scorer is Adama Coulibaly.
Alifika Brano kwa lakini akamzidi kwa kasi tu, alitap in mbele yake, akachukua muda na kuweza kumwangalia yupo wapi Job Ochieng. Amepigiwa pale alipolala. Mwisho wa siku wanatangulia vijana kutoka ardhi ya Sudan. Adama Coulibaly anawatanguliza Al Hilal, wapo mbele sasa. Etienne anasema maelekezo na amejua yupo offside, mwenzake anasubiri, anayepiga pass pembeni, inafika mali kwake Anes Luzolo Nsita. Luzolo tumia mguu wake wa kulia, Brano Kota amekwenda juu, mali anayo Ebuela sasa amegeresha kwanza, Ebuela anaimimina ndani kumtafuta Ade. Ameganda na angani na kurudi nao chini. Job Ochieng nyimo nafasi Lare, what a catch nzuri kabisa letwa na Ebuela, akenda juu Aden Tunje. Aden Tunje alikwenda juu kuruka kichwa, lakini Job Ochieng alikuwa makini. Ade kwake Walildin, katikati kwake Taha Umer. Taha anaigeuza upande wa pili kwake Steven Ebuela.
Ebuela Steven amekataa. Jobo Chieng haujenda nje bado. Steven Ebuela bado ipo ndani, anaiparasa Jobo Chieng tayari kuweza kumvuta tu. Steven Ebuela aliachia fataki ambalo hakuweza kulishika moja kwa moja. Kile kinachotamusha ni fanya Osman Diouf. Mali ameipoteza mwenye kwake Misuri. Sasa nafasi hii Misuri anacheza, amekwenda chini. Mbuzi anaitwa, kadi ya njano imetoka, anaambiwa simulation. Ameonekana Misuri. Anapewa kadi ikiwa ametabasamu, lakini anaambiwa anaonekana alichokifanya si adimu kabisa, ameipata hii. Misuri ameshindwa kuweza kuitumia, alitaka kutafuta tuta lakini alikuwa makini. Rodrigo Bigirimana ameishia kula kadi ya njano. Na cheo cha Koplo, pandisha cheo hivi majuzi, sasa ni Koplo Clinton Kinanga Okinyi.
Namba 21 Clinton Kinanga.
Zakari Macheso, mpira mrefu anaurusha ndani, oh, anaokosa Kinanga bado ile. Nafikia Edward Omondi bado anakanyaga na Edward Omondi, anataka kupasiana sana katika eneo la mpinzani, hakuna mtu anayetaka kuchukua la kuweza kupambana na Sofian Farid. Nafasi zitajutia wenyewe wanavyozikosa. Please. Nyongeza kabisa hata sekunde. Rodrigue Bigirimana anamaliza mechi ya siku ya leo ambapo wanapata pigo mafando wa taifa la Kenya, Kenya Police, mbele ya mahasimu wao kwa siku ya leo Al Hilal kutokea Sudan.
Ladies and gentlemen, it is the end of the match. Match number 65 of the Confederation of African Football Total Energies CAF Champions League Group Stage Qualifiers 2025-2026 season.
Ni kazi ngumu sasa watakuwa nayo wanapoelekea nyumbani pale pa Al Hilal katika mechi ya marudiano siku 7 kutokea leo.
Full time score, Police FC of Kenya 0, Al Hilal from Sudan 1. The goal was scored by Adama Coulibaly, jersey number 11 on minute 19.
Wameonyesha mchezo mzuri, wameonyesha ukomavu, wameonyesha uzoefu Al Hilal ya Sudan.
Mabibi na mabwana, ndio mwisho wa mchezo.
Walikosa kitu cha kufanya Kenya Police ambacho ni kucheka na nyavu.
Mechi nambari 65 kutafuta tiketi ya kushiriki hatua ya makundi michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2025 mwaka 2026.
Walifika eneo la mpinzani lakini walikosa kutumia nafasi. Adama Coulibaly ndiyo ambao amefunga goli la pekee ambalo limetofautisha scoreboard kwa siku ya leo.
Police FC ya Kenya 0, Al Hilal ya Sudan bao 1.
Amewapa alama 3 za thamani, lakini amewapa ushindi ambao utawasogeza katika nafasi nzuri kabisa ya kufuzu katika hatua za makundi.
Goli limefungwa na Adama Coulibaly dakika 19. Mchezo wa duru ya pili utapigwa kule Libya tarehe 24 mwezi huu.
Imetamatika kutoka uwanja wa Ulinzi Sports Complex. Al Hilal kutoka Sudan 1, Kenya Police ya Kenya bila. Umekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.
Ladies and gentlemen, we appreciate your presence. On behalf of the Football Kenya Federation and Police FC, we wish you safe journey back home.